Rekodi mpya nyingine imewekwa na Miss Queen Elizabeth. Hongera.
Asante sana.
Naona macho yamevimba, kileleni sio mchezo.
Wewe sio mchezo, acha kabisa.
Ewe, unazungumziaje kuwa Miss wa kwanza kuweka rekodi ya kupanda mlima mrefu kuliko yote Afrika?
Yaani nimefurahi sana. Hata maneno ya kusema sina. Kwanza nilikuwa siamini amini, nikijiangalia nilivyo kembamba hivi nitafika. Lakini tumepambana tumefika. Sio mchezo, lakini very good adventure.
Sisi tuliokopo huku ndo tunajua ugumu tuliopitia. Haukubebwa wala haukuweza kupewa kitonga, anasema hata sehemu moja. Watu wengi walikata tamaa, tulianza karibia 160 lakini waliofika kileleni hawazidi 40. Unahisi wewe ulipata wapi nguvu ya kufika kileleni kabisa?
Kwanza hata kama hatufika wote kileleni, jamani, tulikuwepo wote. Sio mchezo. Hata ile nia tu ya kufika tunawashukuru. Lakini kilikuwa kinanitia moyo mimi zaidi. Unapishana na watu wanakuambia ndio wametoka Uhuru, afu bado hata Gilmas hujaiona. Unasikia wivu na ile nataka kuwa mrembo wa kwanza kufika kule ili kuhamasisha watu warembo wengine wanaotizama nyumbani. Kama Elizabeth ameweza na urembo urembo na ulaini ulaini, na maana hata wao wanaweza.
Mwisho kabisa, unawaambiaje watu ukiwa na rekodi yako ya kuwa Miss Tanzania wa kwanza, ukiwa ni Miss Tanzania mwaka 2018 kupanda kilele cha mlima wa Kilimanjaro?
Watanzania, nilisema mimi nitakuwa mrembo wa kwanza kupanda kile kilele, nimetimiza hicho kitu. Iwe hamasa kwenu. Twenzetu kutalii ndo kwanza imeanza. Tumetoka Kilimanjaro, wakae mkoa wako, tunaelekea sasa hivi Mambugani huko.
Okay, poa. Asante Elizabeth.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.
Oya, fungua, oya, fungua. Oya, fungua mlango, fungua mlango.
Je, ungemgonga mtoto?
Hii ni double star. Double star? Yeah, double star ni tairi bora na imara, inapatikana kwa Binsulumu, inadumu miaka buku.